Mbele ya Simba Queens wanapoteza kwa magoli 2 na hatimaye Simba Queens wanaondoka na ushindi wa pili kunako ligi kuu ya wanawake msimu huu. Mimi naitwa Ahmed Ali, hii ni Simba TV na hapa niko na kocha Charles Lukula atuambie tu hii leo bora alikuwa wapi na hatimaye kupata matokeo haya. Coach, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Tuambie mchezo ulikuwaje hii leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kama kawaida. Ilijua tunacheza timu mwenye iko juu, tena inafunga kila mechi. Ilijua hii mechi inaenda kuwa ngumu sana, lakini tuli concede kwanza, labda mambo hiyo ya ku relax kwa corner kicks, set pieces, lakini namshukuru Mungu na wachezaji wangu tulitoka chini tukashinda hii mechi ya leo.
Umeridhika na kiwango cha vijana wako?
Tuendelee ni kufuata kupambana mpira, kila mechi ni ngumu. Timu zote zimefanya usajili, kila timu inataka iende CECAFA alafu iende CAF. Kwa hivyo hamuna timu ndogo kwa hii ligi mwaka hii, sio sawa sawa mwaka jana. Hii mwaka hii kila timu inajipambana, lakini nashukuru tulipata points 3. Tunaenda kucheza kila mechi kama cup final.
Ulifanya mabadiliko, akatoka Diana Mnali, akaingia Asha Juma, akaja kucheza upande wa kulia na alikuwa anacheza upande wa kulia akaenda kucheza upande wa kushoto, na ilionekana kufanikiwa haya mabadiliko yako. Mchezaji ambaye alikuwa anacheza upande huu wa Diana Mnali ambaye alionekana kusumbua hasa kipindi cha kwanza, ukawa umemdhibiti na hakuweza tena kuleta madhara. Nini ulikiona kiufundi ukafanya mabadiliko hayo?
Mimi niliona kochi na wachezaji wa Fountain Gate walijua Mnali anatembea sana. Kwa hivyo wakipata mpira walikuwa waweka hiyo mpira space. Tena ule alikuwa anakimbia sana. Kwa hivyo nikadecide kuleta ule Ruth Ngoi, labda yeye iko na experience. Nikabadilisha nikaleta na Aisha Juma. Kwa hivyo pressure ikapunguka.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Huyo ni kocha Charles Lukula, kocha wa Simba Queens akiondoka na ushindi muhimu hii leo mbele ya Fountain Gate. Haikuwa nyepesi hata kidogo, ilikuwa ni mechi dhidi ya timu bora, timu ambayo imekuwa na matokeo chanya tangu kuanza kwa ligi msimu huu, lakini yeye anakata utepe, anavunja ubabe wa Fountain Gate na hatimaye kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Mimi naitwa Ahmed Ali, hii ni Simba TV. Hadi wakati mwingine, Queens wakifikisha alama 7 katika msimamo wa ligi. Bye.